Kwamba nyumba inaungua, kibanda changu kinaungua. Na kabla ya hapo alikuja kijana mmoja mpaka nyumbani kunifuata, lakini hakufanikiwa. Ikabidi arudi aandike namba nipigie simu, na nilipokuja nikakuta watu wengi. Moto ukawa umeanza katika kibanda cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne kilikuwa cha kwangu. Kafungua, moto ulikuwa mwingi. Nilipojaribu kutoa vitu ikawa moto umezidi na vitu vingi vikawa vimeteketea. Kwa hiyo hatujajua kwamba shida ni nini. Kwa hiyo ni vizuri kwamba uchunguzi ufanyike. Kama ni hujuma basi imefanyika tuweze kujua, na kama kuna mtu atakuwa amehusika katika namna moja nyingine, basi aweze kuhusika katika kufidia, kwa sababu tulikuwa tunahama kweli, walisema kwamba tunahama na hatua zilikuwa zinachukuliwa, lakini moto unakuja ghafla, kuja ghafla. Na tushukuru jeshi la polisi kwa kweli watusaidia sana, walikuwepo na wakatusimamia kuokoa baadhi ya vibanda ambavyo havikushika moto na kuhakikisha kwamba tunafika nyumbani na vifaa na vitu vyote vinafika salama nyumbani. Kwa hiyo ningeomba serikali namna moja au nyingine kufanya uchunguzi, na kwa sababu kuwa wilaya imeshafika hapa na afisa tawala, basi naamini kwamba mambo yataenda vizuri na itajulikana. Kama ni umeme, basi TANESCO watatoa taarifa.
Asante sana.
Asante.
Mimi naitwa Alois Lucas Limunta, ni mkazi wa hapa Tarime, nakaa maeneo ya Magamaga hapa.
Pengine unaweza kutuambia hii ajali ya moto ulikuwepo kama shuhuda, ulishuhudia nini?
Mimi nilifika moto ulikuwa ushatanda, lakini nilipigiwa simu majira ya saa 5 na rafiki yangu ambaye alikuwepo maeneo haya, akaniambia niweze kufika. Nilipoweza kufika nilikuta moto ushatanda, lakini sio mkubwa sana. Watu wakawa wanahoji kwamba zimamoto wako wapi, zimamoto wako wapi. Lakini kama zimamoto wangekuwepo Tarime hii, huu moto ungeweza kudhibitiwa na ungeweza kuzimwa kwa kweli. Na raia walikuwa wamejazana hapa sana, raia walikuwa wamejazana maeneo haya yote, raia walikuwa wamejazana, lakini moto pia ulizidi kuwaka kwa spidi kubwa sana, kwa sababu pale kulikuwa na mashine za kupika, kulikuwa na baadhi ya vitu ambavyo havikuwa sana. Kwa hivyo hali ilikuwa mbaya sana kupita kadri jinsi muda ulivyokuwa unazidi kusogea.
Asante sana.
Sawa.